Nguvu zote Yesu Mwana wa Mungu.
Pia na Roho wako.
Bwana pokea.
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
Inua mioyo yetu Yesu Mwana wa Mungu, ukaweze kutawala mioyo yetu Mungu wa mwanzilishi.
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
Jaza baraka zako na Roho wako akaweze kutawala. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, utujaze baraka zako
tena, utujaze pia.
pia na Roho wako.
Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena,
tena uzibariki Bwana,
utujaze
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
pia. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena, utujaze
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
pia. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, utujaze baraka zako pia na Roho wako.
tena, utujaze pia. Zawadi
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu,
nitamtoa ila
ila roho yangu tu.
iba zawadi
Zawadi gani mimi
nitamtoa
nitamtolea Bwana wangu,
ila
ila roho yangu tu.
iba zawadi
Zawadi gani mimi
nitamtoa
nitamtolea Bwana wangu,
ila
ila roho yangu tu.
Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena, utujaze
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
pia. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena, utujaze
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
pia. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena, utujaze
utujaze baraka zako pia na Roho wako.
pia. Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena,
tena uzibariki Bwana,
utujaze
utujaze baraka zako
pia.
pia na Roho wako.
Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena,
tena
Mama mwanzilishi yuko kazini. Haleluya!
Haleluya.
Unapomuita anaitika. Haleluya!
Haleluya.
Yeye si kiziwi wala si kipofu, anaona. Haleluya!
Haleluya.
Tumtukuze Mungu kwa nguvu zetu zote, tumwimbie kwa shangwe, maana ni mengi ametutendea. Haleluya!
Haleluya.
Karibuni tukaweze kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Uinuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ongeza spidi kidogo. Nasema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Basi kama unasikia sauti hizo, pata kumchezea Mungu ama mwanzilishi kwa uzima. Haleluya!
Amen.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Nasema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Nasema upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Nasema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Umetenda mema, umetenda mema, Baba umetenda mema, Yawe umetenda mema, Baba umetenda mema, Baba umetenda mema, Yawe umetenda mema,
Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema.
Baba umetenda mema, Yawe umetenda mema,
Umetenda mema. Umetenda mema.
umetenda mema. Wapi muziki wa Yesu?
Umetenda mema.
Hallelujah.
Haleluya! Hey! Chezea Yesu.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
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 Oh, upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda
Umetenda mema.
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 Baba umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetuinua.
Umetenda mema.
Umetubariki.
Umetenda mema.
Umetuinua.
Umetenda mema.
Umetubariki.
Umetenda mema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Wapi shangwe na vigelegele? Chezee Mungu wa mwanzilishi.
Haleluya!
Haleluya. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Oh, uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetubariki.
Umetenda mema.
Umetuinua.
Umetenda mema.
Umetubariki.
Umetenda mema.
Umetutakasa.
Umetenda mema.
Oh, umetutakasa.
Umetenda mema.
Inua Yesu, inua.
Inua.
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 Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eh, eh, eh. Umetenda mema.
Umetenda mema.
Baba, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Baba, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Baba, umetenda mema.
Umetenda mema.
Baba, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Kula mziki wa Yesu. Chezea Mungu kama mwanzilishi. Ni nafasi umekirimiwa. Haleluya.
Vilio vya wanyonge, kwa kuwa mkarimu, haja za moyo wake na wewe utapata.
Hearing the cry of the weak, for the kindness, your request too, you'll receive them.
Kama mpendwa yule
And that brother
alijaliwa kufungua sikio lake kusikia kilio cha mnyonge, Mungu akamwambia jiko hili kuna mwingine ana haja nalo,
was unable to open his ear to hear the cry of the weak. God told him, there's one who needs this jiko here.
hata amesahau ana haja ya tangi.
He had forgotten that he needed a tongue.
Alipofungua sikio lake kusikia kilio cha mwingine, yeye naye kilio chake akatimiziwa.
When he opened his ear to hear the cry of somebody else, him too, his cry was fulfilled.
Kuonyesha Mungu wetu hajabadilika bado.
To show our God has not changed yet.
Kwa nini hayo yanafanyika?
Why is this happening?
Kwamba Mungu hajabadilika.
That God has not changed.
Raha bado ingaliko.
The rest is still there.
Hiyo ni kuonyesha raha ya baraka bado ingaliko kwa wanaozibua masikio yao kutii Mungu anavyowaagiza.
That is to show the rest of blessings still there. To those who open their ears, obeying as God commands them.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha ingaliko ya kuingia kwa baraka.
The rest is still there.
Raha ingaliko.
The rest is still there.
Muwaambie watu wa Mungu wasichoke kutenda mema.
Tell people of God, they should not be wary of doing good.
Vilio viko vingi, maana wamefunga masikio yao, wameacha mji huu.
The cries are many because they've stopped their ears. They've forsaken this home.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu mji wameuacha huu.
They've forsaken this home.
Leo kuna ndugu wanatoka Uganda huko wanakumbuka.
Today, brethren come from Uganda remembering.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine hutoka huko wanakumbuka,
And some come from far remembering.
na Mungu anawafariji.
And God is comforting them.
Tunaona wamalizi wiki mbili wiki tatu ameleta hapa.
They don't stay for 2-3 weeks, they bring something here.
Unga umekuwa ghali kweli, lakini tuko humo humo tutavuka tu.
It's truly, the fly is very costly. But we are right there, we'll cross over.
Tuko humo humo ndani humo.
We are right there.
Hatutakufa njaa.
We'll never die of hunger.
Lakini ukiziba sikio lako utafikiria Yesu amebadilika.
But once you block your ear, you think maybe Jesus has changed.
Kwa hivyo muambie watu wa Mungu wasichoke, raha ingaliko ya kuingia kwa mema, waregeshewe kuogopa kule walikokuwa nako kwanza, kujali kule walikokuwa nako kwanza walipopokea wokovu, wakaona baraka, maana walikuwa wanajali.
So, tell people of God, they should not be weary. The rest is there to get to goodness. Let them be restored to fear. The first fear and caring as at first when they received salvation. They saw blessings because they were caring.
Anasema raha ingaliko, tuogope, wazibue masikio yao, wasikie kilio cha mnyonge.
He said, the rest is still there, let's fear. Let them open their ears and hear the cry of the weak.
Yesu anasemaje?
Jesus says,
Anasemaje?
what does he say?
Kutii sauti ya Mungu na kukumbuka mji wa Mungu.
You obey the voice of God, remembering the home of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado yeye ni wa baraka.
He's still of blessings.
Tusomee
Read for us.
Yeremia 31:16.
Jeremiah 31:16.
Walifika mahali wakahuzunika, naye anasema zuia sauti yako usilie, wala macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu.
They go to a point and be sad. And he says, stop your voice, don't cry, or never be teary, because your work will get the reward.
Watu wa Mungu walifika mahali wakatoka machozi.
People of God go to a point and wet tears.
Mimi tangu nitoe zaka zangu mbona sioni mabadiliko?
From the time I'm giving my tithe, I don't see changes.
Mimi tangu nitoe, usichoke.
Don't be tired.
Anasema usichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
He said, don't be tired of doing good. We'll reap in due time if we don't faint.
Haleluya. Na Mungu wetu si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
Hallelujah. Our God is not unjust to forget somebody's work.
Basi ni kazi gani wafanya kwa mikono yako?
So, which work are you doing with your hands?
Haleluya. Ni kazi gani unafanya kwa mikono yako?
Hallelujah. Which work are you laboring with your hands?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Bwana asema hivi,
Yeremia 31:16.
Jeremiah 31:16.
Ni hapo hapo.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana.
Thus saith the Lord, refrain thy voice from weeping and thine eyes from tears, for thy work shall be rewarded, saith the Lord, and they shall come again from the land of the enemy.
Anasema Bwana, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja kutoka Sayuni, nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana.
He said, the Lord, stop your voice not to cry, and your eyes not to be teary, because your work will get the reward, and they'll come from Zion, from the enemies. That's what the Lord says.
Tena ukisoma hiyo 17 anasema tena liko tumaini siku za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka yao wenyewe.
When you read 17, it says, and again there's hope in the end days, said the Lord. And your children will come back, and even their borders.
Watu wa Mungu walifika mahali wakatoka machozi.
Men of God go to a point and be teary.
Kumbe basi zaka zangu zote kutoa ilikuwa ni bure kweli?
All my tithe was in vain. Okay.
Kutoa kote ilikuwa ni bure.
All my offering was in vain.
Warudi nyuma wamwambie Mungu tusamehe, nilitoka machozi.
Let them go back and tell God, forgive us. I wept.
Na Mungu si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
And God is not unjust to forget somebody's work.
Anasema zuia sauti yako usilie, wala macho yako yasitoke machozi.
He said, stop your voice not to cry, or your ear, your eyes not to be teary.
Kuna watu wa Mungu walifika mahali wakatoka machozi.
There are people of God who go to a point and be teary.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakasikia kujuta, wakajuta kazi walizozifanya, wakajuta.
They felt regretting. They regretted. The work they did, they regretted.
Kutoa kwangu kulikuwa ni bure, maana ameharibikiwa na maneno fulani.
My offering was in vain because some stuff was spoiled.
Ayubu akasema, je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
Job said, to God, should we get good things and never get bad things?
Hakujuta, maana amepoteza kila kitu.
He never regretted because he lost everything.
Kajua kwa Mungu mabaya yako na mabaya yakija tena Mungu huyo huyo atayaondoa.
He knew there's bad from God. And whenever the bad things come, and again the same God will remove them.
Akaregeshewa matukufu.
He was restored doubly.
Haleluya!
Hallelujah.
Muambie watu wa Mungu, ikiwa walilia moyoni, warudi kumwambia Mungu nisamehe.
Tell the people of God, if they cried in their hearts, they go ahead and tell God to forgive them.
Anasema usilie, macho yako yasitoke machozi, endelea kufanya kazi, maana utapata thawabu.
He says, don't cry. Your eyes not to be teary. Go ahead doing work because you'll get the reward.
Na Yesu habadiliki, yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus will never change. He's the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Haleluya! Na milele na milele na milele na milele na milele, bado ni wabadiliki.
Hallelujah. And forever and forever and ever and forever and ever. He'll never change.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Wamwambie Mungu tusamehe.
Let them tell God to forgive them.
Nilifika mahali nikatoka machozi, nikajuta mimi kutoa kwangu kote na kutii mume kwangu kote, tena haja nifanyie hivi.
I reached a point and wept. I regretted all my offering and the way I obeyed the husband. And again, he does this to me.
Umejuta kwamba ulifanya kazi bure kule kufanya la Mungu.
You've regretted that too. That you did all in vain, doing that of God.
Mungu akakaa kando.
God stayed far from you.
Amwambie Mungu tusamehe.
Let them tell God to forgive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye akakaa kando.
God will stay aside.
Unajuta?
You're regretting.
Hapana.
No.
Mwanamke akafuata Bwana Yesu.
One lady followed the Lord Jesus.
Mwanamke Mkanaani akafuata Bwana Yesu.
A Canaanite woman followed the Lord Jesus.
Yesu turehemu, mwana wa Daudi.
Jesus, have mercy upon me, son of David.
Mwanangu anapagawa na mashetani.
My son is possessed by the devil.
Biblia inasema Bwana Yesu akanyamaza.
The Bible said the Lord Jesus kept quiet.
Hata wanafunzi wakamwambia nyamaza, muache, anapiga kelele nyuma yetu.
The disciples said, keep quiet. She's screaming behind us.
Lakini yeye hakuzimia roho.
But he never fainted. She never fainted.
Kaendelea kuitana, Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi.
She continued calling, have mercy upon me, Jesus.
Anamfuata tu, ni rehemu.
She was following, have mercy upon me.
Kuna wakati waweza kuomba kitu na Mungu amefunga masikio yake.
That time you can ask for something, God is not.
Uone waomba shida fulani, uone imesimama pale pale.
You see the problem is still there, you're praying.
Ni Mungu anakuangalia tu.
It's God looking at you that, will you faint in your heart?
Je, utazimia roho? Je, utaendelea kuita?
Will you continue calling upon?
Anakuangalia.
He's looking at you.
Kuna wakati waweza kuomba jambo na Yesu anyamaze.
There are times you can pray for something just to keep quiet and sound like he won't heal you and save you.
Ifanane kama hata kuokoa, hata kuponya, hata kuinua. Anangoja akuone.
He's waiting to see you.
Je, unaamini business?
Do you mean business truly?
Haleluya.
Hallelujah.
Anangoja akuone.
He's waiting to see you.
Uone kitu kimesimama tu.
Something stuck.
Kimesimama pale pale.
Very stuck right there.
Umetubu dhambi zote, kimesimama pale pale.
You've repented all sin is stuck right there.
Shida imesimama pale pale.
The problem is stuck right there.
Upungufu umesimama pale pale.
The shortage is stuck right there.
Lakini anakuangalia.
What is waiting at you?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, utaendelea kuniogopa mimi, kufanya mapenzi yangu, kutii,
Will you continue fearing me and doing my will, obeying,
kupenda?
loving?
Kesho utaona anaondoa.
Tomorrow he'll remove it away.
Utashangaa, ilifanya dhiki hii ita.
Till you're surprised. It sounded like it will stay forever.
Ndio mimi nilikuwa hapa na asma.
I was here with asthma,
Asma kwe,
congested my chest.
Nimetubu lana na kurudia uchungu kwa wazazi wangu.
I've repented and repeated curse, bitterness to my parents.
Narudia kila siku.
I repeat every day.
Asma iko pale kwe.
So, breathing through difficulties.
Mama watoto wananiambia, we, yaonekana wewe una imani ya wakati wa baridi lazima uugue.
My wife is telling me, it sounds you believe maybe you'll suffer in times of coldness.
Naambia basi mbona naugua hata wakati wa joto?
I told her I'm suffering even in times of hot.
Mimi sina imani hiyo.
I don't have that faith with me.
Niaminio ni kwamba Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
What I believe is, Jesus came that I may have life and have it abundantly.
Nikajua shetani anataka niseme hapana.
I knew the devil wants me to say no.
Mungu akanitia nguvu kusimama pale pale.
God strengthened me to stand right there.
Simama pale pale.
I stood right there, waiting for God or the founder.
Kumungoja Mungu wa mwanzilishi. Najua wewe huku niita nife na magonjwa ya laana.
I know you never called me to die from the disease of a curse.
Uliniita niwe na uzima Yesu, niwe na uzima tele.
You called me to have life and abundantly.
Nisamehe hata kile ambacho kimezuia uzima siuone.
Forgive me. I don't see life in me.
Nimeugua mpaka asubuhi.
I've suffered to morning.
Nanywa chai hata haingii.
I'm taking tea. I don't take it well.
Haingii, njaa nasikia lakini hamu hamna.
I feel the hunger, but there's no appetite.
Lakini naja hapa nashika nyundo tu.
But I come here holding a hammer and sleeping in my home because I've stayed overnight suffering.
Kulala pale kwangu, maana nimekisha kuugua. Nasema kule moyoni, kama ni kuanguka nikaanguke huko katikati ya wandugu.
I said in my heart, if it means falling, let me fall in the midst of brethren.
Naja tu.
I come.
Nasalimia wandugu, Bwana asifiwe.
I agree, brethren. Praise God.
Hata bila kuambia wanajua Rimba ameugua.
Before I tell them, they know I've suffered.
Wanajua huyu ndugu amegua.
They know this brother has.
Tangu wanitie moyo mpaka ya kunitia moyo yakaishi.
From the time they encouraged me till they got to an end.
Ndio Paulo akasema kuna wakati utafika ile imani ulionayo uwe nayo mwenyewe katika nafsi yako, si kwa mwingine.
That's why Paul said, there are times that will come, the faith you have, you should have in your own self soul, not in somebody.
Watu watakufariji mpaka wafike mahali wameshindwa yale ya kufariji nayo, lakini anakuangalia wewe Bwana Yesu.
People will comfort you to the end, but is looking at you, the Lord Jesus.
Je, utaendelea kugonga kama yule mwanamke mjane?
Will you continue knocking? Like that widow.
Bwana kubwa amefunga geti zake zote, lakini akagonga akagonga, maana anajua hapa ndio pa kupata msaada.
The judge has locked all the legs, but she hid because she knows I'll get the relief here.
Yesu ndiye msaada wangu, niende wapi?
Jesus is my relief. Where should I go?
Wewe ndiwe msaada wangu Bwana Yesu, nisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi, na wewe ulisema ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
You are my relief, Lord Jesus. Forgive me. I know I'm a sinner. And you say, you came, I have life and have it abundantly.
Nisamehe kile kizuizi ambacho kinazuia hata siingii katika raha.
Forgive me the hindrance that is hindering me to rest.
Uendelee kutenda mema, utaona geti inafunguliwa.
I continue doing good. You'll see the gate opening up.
Haleluya!
Hallelujah.